Wafanyabiashara katika soko la Tandale, manispaa ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam wametakiwa kujitokeza katika maboresho ya daftari la mpiga kura ili kuhakiki na kuboresha taarifa zao wakati zoezi hilo litakapoanza. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Wenzetu wa Tanzania daftari kuliboresha.
Wakizungumza na wafanyabiashara hao katika mkutano wa utoaji elimu ya maboresho ya daftari la mpiga kura ambalo litatumika katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu, afisa uchaguzi wa wilaya hiyo Latifa Almasi amesema maboresho hayo ni muhimu ambayo yatamwezesha mwananchi kupiga kura na kutumia haki yake kuchagua kiongozi anayemtaka.
Ipo zoezi linakuja la kujiandikisha katika daftari. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu mjitokeze kwa wingi itakapofika muda huo, na pia elimu hii iwe chachu au chanzo cha kuwaambia watu wengine, muwaeleze, muwafikishe taarifa hii nyumbani kwa wafanyabiashara wengine ili waweze kujitokeza. Zoezi hili tutapata wapiga kura wapya ambao ndio kwanza wamefikisha miaka 18 itakapofika siku ya uchaguzi, lakini kuna wale ambao watahitaji kuhakiki taarifa zao.
Tayari wameshafika umri wa miaka 18, kuna wengine ambao tayari walishapoteza vitambulisho vyao, kuna wengine wamebadilisha makazi. Yote ilikuwa ni kuwajenga ili wakati ukifika wakahakiki, na wakihakiki tumewaandaa vizuri kwamba sasa unapokuwa na kitambulisho chako we ni Mtanzania sasa. Hakiki kwamba una uwezo wa kwenda kupiga kura sasa, na usipoteze sifa yako hiyo, ni haki yako ya kimsingi, ni haki ya demokrasia.
Letu kabisa ni Kinondoni yote waweze kushiriki katika zoezi la kuboresha daftari la kupiga kura, washiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Kila mwenye sifa aweze kuwepo. Katika kutoa hii elimu tunatumia njia mbalimbali, na mojawapo ni pamoja na kuimba.
Akizungumza kwa niaba ya wafanyabiashara soko la Tandale, mwenyekiti wa wafanyabiashara soko hilo Juma Dikwe ameshukuru ujumbe huo wa tume ya uchaguzi ambao umefika sokoni hapo kwa ajili ya kuwakumbusha wananchi juu ya zoezi la maboresho ya daftari na uhakiki wa taarifa za mpiga kura kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025.
Kusema haya ambayo wameyasema, tunawashukuru Dada Latifa na kushukuru na timu yako, na umefikisha ujumbe mzuri kwetu, na tunakutakia kila linalowezekana, hiyo programu yako iendelee ili kila mtu aweze kupata haki ya kupiga kura.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shirika.